Yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili yenu kupata nafasi kama hii tukawepo pamoja siku hii ya leo, siku yetu ya kwanza ya semina fupi kujifunza mawili matatu, pia kufahamiana na kujuana. Bwana Yesu asifiwe. Ila kabla tujaenda kwenye somo wala tujaenda mahali mbali zaidi, nataka nichukue fursa hii kuwakaribisha Arusha, kuwakaribisha Nyumba ya Abraham Tanzania, makao makuu yapa Kisongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza kabisa kufika katika kanisa la Nyumba ya Abraham Kisongo, kwa pamoja niseme kwamba Mungu awabariki, mujisikie mko nyumbani, na ni heshima kuwa pamoja na ninyi mkiwa watu walioitwa na waliotiwa mafuta na Mungu kwa ajili ya kizazi hiki cha mwisho. Mungu awabariki sana. Nitoe pia shukurani na kwa shukuru maaskofu wa Nyumba ya Abraham. Kipekee nimshukuru Bishop Charles Munuo, Bishop Musa Mwanga na Bishop Marco Daudi kwa kuweza kuitikia mwito huu, kuweza kufika, tuweze kukaa pamoja na kuweza kushiriki baraka hii pamoja, na pia kuweza kujuana na watumishi wageni ambao tumewapata kwenda kuanza pamoja na sisi. Nimshukuru pia katibu mkuu Nyumba ya Abraham Tanzania, dada yangu Vivian, Mungu akubariki kwa kuweza kufika pia, kuacha shughuli zako kuweza kushiriki pamoja na sisi. Na kwa kumalizia nimshukuru pia mke wangu kipenzi, mchungaji mwenyeji wa kanisa hili la hapa Kisongo, naye kwa kuweza kupata fursa hii kuwa pamoja na sisi. Mungu akubariki sana. Nimshukuru katibu wa kanda, ndugu yetu Ibrahim, Mungu akubariki. Na niwashukuru pia watumishi wengine wahudumu wa madhabahu hizi ambazo tuko hapa Kisongo na vijana wetu wa media. Awali ya yote niseme Mungu abariki, mjimsikie mko nyumbani. Kwa kuwa tunaenda kuingia kwenye kipindi kizuri tutakwenda kujifunza. Sasa nilikuwa natamani pia tupate fursa ya kuabudu kidogo na kuomba pamoja, kisha nitatoa nafasi ya kila mmoja atasimama na kusalimia. Amen. Alafu baada hapo tutaingia kwenye somo letu la kwanza.
Utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe,
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Oh yes. Ni wewe Yesu.
Oh, Heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wakupewa sifa tena, kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, o mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe Baba wa kuabudiwa ni wewe,
Yes. Jehovah. Yes.
unastahili tena wa kuabudiwa ni wewe.
Unastahili kuabudiwa Jehova.
Hatuna mwingine anayestahili kama wewe.
Yes. Unastahili kuabudiwa Yesu. Hakuna aliye kama wewe Jehova.
Tukulinganishe na nani, wewe usiyelinganishwa?
Oh Jehovah. Yes.
Tukufananishe na nani, wewe usiyefananishwa? Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni peke yako.
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Ni wewe Jehova, kuna aliye kama wewe. Ori kapasaika. Yes. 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 Yes.
Elohim Adonai ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni
Hallelujah. Yes. Na utukufu,
Kiongozi mwanzilishi Nyumba ya Abraham Tanzania. Na kanisa letu ni changa, kwa ufupi tu ni changa kwa maana halina miaka mingi tangu limekuwa registered. Limefunguliwa tu miaka michache wakati wa John Pombe Magufuli ndio tulipata leseni yetu ya kanisa. Hili ni kanisa ambalo liko kabisa registered na linatambulika kiserikali. Kama mlivyosikia, katibu mkuu yupo hapa na maskofu wapo, lakini pia tuna members nchi nzima na tuna uongozi wa kitaifa nchi nzima. Kwa hiyo kwa wageni waliofika ambao ni mara ya kwanza, tutaendelea kujuana, tutajifunza ule structure nzima ya kanisa la Nyumba ya Abraham. Amen. Lakini vile vile tutaenda kujifunza mambo machache ya kiuongozi na jinsi ya kuendesha kazi ya Mungu. Lakini pamoja na hayo tutajifunza mambo ya kutiana moyo pia kama viongozi. Ila kama kanisa Nyumba ya Abraham Tanzania, tulipenda ushirikiano na upendano uwe ndio kitu cha kwanza kitakachokuwa pamoja na sisi. Tutakapoenda mbele kidogo tutajua mengi zaidi kuhusu Nyumba ya Abraham. Nina vipindi viwili vitatu vya leo mpaka jioni, lakini kwa sababu ni siku ya kwanza na wengine bado hawajafika, naomba niingie kwenye neno kwanza kwa ufupi, tusome neno kidogo. Amen.
Tumeshamaliza utambulisho, sasa tutaingia angalau kwa ufupi, twende tusome neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza eneo linaloitwa mtazamo, nataka nitengeneze kitu ambacho unielewe kidogo. Kila mmoja ameitwa na Mungu. Kila mmoja. Bwana asifiwe. Tuna wito. Saa nyingine wito ulionao unaweza ukakosa kujua nianze wapi, nianzeje, nitajuaje nimeitwa katika huduma fulani. Yaani unaweza ukawa na mawazo kama yale. Je, ni kweli Mungu ameniita katika wito huu? Lakini kikubwa ni pale tunaposema Mungu ameniita. Amen. Uwezi ukasema ninaingia kwenye huduma kama huna uhakika umeitwa. Lakini uhakika wangu nitautoa wapi? Siku moja Musa aliambiwa na Mungu hivi. Siku moja alitokewa na Mungu. Akaambiwa nenda katika nchi ya Misri, nami nitakutuma. Tena akaambiwa hivi, kwanza kabisa uende kwa Farao. Yaani issue ilikuwa kwamba kabla hujaenda kwa Waisraeli, nenda kwa Farao. Umwambie Farao awaachie watu wangu waende zao jangwani wakanitumikie. Hii ni neno la ajabu sana. Kwa nini Mungu amtume kwa Farao na amwambie awachie wana wa Israeli waende wakamtumikie jangwani? Kwa hiyo wana wa Israeli hawajui, hawana picha. Kuna mtu anaitwa Musa anakuja, ametumwa na Mungu aende amwambie Farao, amen, kwamba sisi ni watumishi wake. Yaani wana wa Israeli hawana clue ya Musa ameitwa na Mungu amwambie Farao, amwambie Farao. Sisi Waisraeli tunakaa huko hatujui. Musa ameambiwa sisi ni watumishi wake, watumishi wa Mungu. Hiyo ni kitu cha ajabu sana. Tuna wito lakini tunaweza tusijue ni nini Mungu ameweka ndani yetu kwa ajili ya kumtumikia. Sasa mpaka hapo ulipofika leo, hata saizi tunasema tuko kwenye sehemu moja au nyingine kwenye huduma. Amen. Ni kuitikia ule mwito Mungu alioweka ndani yako. Baadhi yetu sisi hapa inawezekana tulishawahi kusikia sauti ya hiyo wito tangu tukiwa watoto. Wengine waliweza kuoteshwa hata ndoto tangu wakiwa watoto kabisa. Unaota unahubiri Injili, unaota unafundisha, unaota unafanya kitu fulani. Lakini wazazi wako hawajui kwamba una kitu kikubwa. Na kile kimekusumbua labda na hujamjua Yesu, hujaokoka, lakini kilikuwepo. Kinakuja kutokea labda miaka mingi. Miaka imeenda. Musa anakuja kuibuka akiwa na miaka 80. Miaka 80 ndio huduma inaanza. Ana miaka 80. Miaka ya kutosha. Alikuwa wapi? Miaka yote hiyo mpaka Mungu aje mtumie akiwa ameshachoka mzee, miaka 80. Alafu akatumika miaka 40. Akafanya kazi kwa muda wa miaka 40 baada ya kuitwa na Mungu. Na kazi ile ya miaka 40 aliyokaa katika huduma ilionekana imekuwa historia inayofanya kila mtu akiisikia hiyo historia ya miaka 40 ya huduma yake imeinua vizazi vingi na kuwatia moyo wengi walioanza huduma. Kwa hiyo kwenye eneo lako la kiwito, Hebu chukua neno tu wito, alafu lijengee hoja wewe mwenyewe. Nimeitwa basi. Amen. Nimeitwa. Lile eneo la kuitwa halitafanana na mtu mwingine ulioko naye hapa. Hatuwezi fanana hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa ni mhubiri wa kitabu hicho hicho tunachokihubiri, mwalimu wa kitabu hicho hicho tunachofundisha. Amen. Lakini katika utendaji, katika ofisi aliyekuitia Mungu, tutatofautiana. Lakini wito upo na aliyetuita ni mmoja. Kwa hiyo naomba Mungu akuwezeshe kwenye hili eneo kulikubali. Kulikubali. Sio rahisi kukubali. Hata Yesu alipoanza kuwafundisha wanafunzi wake kwa habari ya huduma, kuna maeneo mengine aliyowatia moyo, mengine alionyesha ugumu utakaowapata. Lakini ukishakubali, kitu kizuri anachosema, ukishakubali, haleluya, ule ugumu utaondoka. Eneo unaloingia la huduma ukalikubali kwa kusitasita, litakulemea, litakupa shida sana. Lakini ukishalikubali ule wito, alafu ukasikia kufanya hili siliwache, hili ni mimi na Mungu, this is me between me and God, ili si mtu mwingine, mimi na Mungu. Hapo Mungu ndipo anaanza kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza kwenye eneo lako la wito likishakuwepo. La pili, ukishakuwa na wito, kuna kitu kinachotokea kinachoitwa open door. Mungu anafungua mlango. Cha pili, ukishakuwa na ile call, the call to serve God. Amen. Ukishakuwa tuna ile sasa liwalo na liwe, nimeamua kuvuka bahari, bahari itafunguka. Haleluya. Kutatokea by any means, mlango utafunguka. Mlango ni nini? Amen. Mlango ni eneo lako la kuanzia wito. Mlango ni nini? Ni eneo lako. Amen. Kwa lugha nyingine tungesema ni uwezo wa kuweka madhabahu katika maisha yako. Mlango wa kufungua madhabahu yako kuanza utumishi utafunguka. By any means. Upigwe vita, wakupiga na mawe, ulishaita moyoni mwako kwamba mimi nimeitwa. Ukisha accept ile power ya wito, mlango unafunguka. Na huo mlango haufungwi na mtu. Amen. Huo mlango hata ukipigwa vita, ukate tamaa, uvunjike moyo, haufungwi na mtu. Kuzimu itashindana, hautaweza forever, kwa sababu ni kitu kimewekwa na Mungu na wewe umeitikia ule wito. Mlango unaitwa mlango au msingi au hatua ya kwanza au madhabahu yako itaonekana. Haleluya. Bwana asifiwe. Sisi wote tulioitwa tukaingia katika huduma, ukasikia wito, utakuta kwenye ule wito kuna mlango uliwahi kufunguka. Amen. Baadhi yenu hata na sisi Lakini mlango ule ulipofunguka wa kwanza, ukaanza na watu fulani, ukaanza na huduma na mtu fulani, ukaanza na kanisa fulani, ukaenda nalo. Baadaye pale ukashangaa, hapo mlango na hii huduma imejifunga. Sawa eh? Mlango umejifunga, lakini ule wito haupotei. Unafungwa mlango huu, unafunguka mlango mwingine. Amen. Milango hiyo ikitokea, ukaona nimeanza hapa, nikatoka na hawa, nikatoka na hawa, nikatoka na hawa, haikuwa ni shetani. Kila mlango ulioingia ukaanza na Mungu katika huduma, ilikuwa ni sehemu ya mazoezi yako ya utumishi wako. It's a part of your training. Umeingia kwenye madarasa. Haleluya. Kwa hiyo usifikiri kwamba ukuitwa kwa sababu nilianza kule nikapata shida nikaachana na yule nikaanza pale. Hapana, Mungu aliruhusu utatembea katika huduma 1, 2, 3, 4, 5. Sio dhambi. It's a part of your ministry to grow. Ni sehemu ya huduma yako kukua. Inawezekana kukua kwako hakutaongezeka pasipo mazoezi ya aina hayo. Kuna mazoezi ya kuanza huduma. Kuna mazoezi ya kuanza huduma. Wengine wenu mmepitia, mmeanza huduma, mmetembea na kanisa fulani, mmejenga jengo la limefika juu pale, alafu unapigwa nje, unafukuzwa, unalia, unatoka pale, unasema unavunjika moyo, lakini Mungu anasema hapana. Unajikuta umeenda kwanza tena pengine, umefika, na hapo tena pigwa. Sasa mimi mbona nateseka namna hii? Inawezekana sio shetani, sio nani, lakini unajengwa na Mungu kukua kwa mambo makubwa. Kwa hiyo ukiona umekuwa na wito, mlango kufunguka, hakuna mtu anaweza kafunga ule mlango usitumike. Yesu anasema mkikataliwa mji huu, nendeni mji mwingine, maana mlango upo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye mazingira ya kwamba saa nyingine unaweza ukawa unajikuta huko Dar es Salaam na unapapenda kama mimi ninavyo napenda Arusha. Amen. Alafu Mungu anaweza kaniambia sasa Arusha sio sehemu yako tena. Nitaumia. Nitaachaje Arusha? Nitatokaje Arusha? Lakini Mungu akafungua Dodoma, akafungua Dar es Salaam, akafungua Mwanza, na akikupeleka kule, mlango uko wazi. Amen. Kwa hiyo naomba ukiona huduma unayo ndani yako, wito unayo, usiwaze sana. Milango huwa ndio Mungu anafungua. Amen. Hebu sema amen. Hebu sema ninao mlango ulio wazi na hakuna wa kuufunga. Amen. Nataka hiyo hivi kwa sababu neema ulionayo, unaweza ukapewa neema kweli kwenye mji mmoja na ukakaa hapo mpaka maisha yako yakaishi hapo. Lakini sio wote tunaweza tukapewa. Wengine wanalazimishwa watoke. Kwa hiyo kuna milango iliyofunguka katika wito wako. Weka tu kumbukumbu kwamba Mungu ameshanipa mlango au ameshanipa jinsi ya kutoka na kuanza kazi. Anyway, kwenye eneo hilo la tatu linaanza pia na vitendea kazi. Amen. Kuna huduma zote zikianza, Mungu anakupa watu. Namba moja, Mungu anakupa watu. Kabla hajakupa ardhi, kabla hajakupa jengo, anakupa watu. Amen. Kwa hiyo huduma ni watu. Namba moja, Mungu anakupa watu wa kubeba huduma yako, kukuombea wewe, kukusaidia mahitaji fulani na kukutia moyo, ambao watakusikia, watakupenda, watatoa hata na mali zao. Mungu anakupa watu. Hawa watu ni muhimu kuliko ardhi, ni muhimu kuliko pesa, ni muhimu. Watu wa kukubeba, watu wa kukupenda, watu wa kukuombea, watu watakao kusemea wewe. Mungu anakupa watu. Amen. Na hili ni eneo ambalo hata ukipigwa vita wale watu watakuwa upande wako. Hata Usemwe vibaya, wale watu Mungu anakupa. Sasa kuna wale ambao Mungu hajakupa wakuja kujaza tu rundo la watu, lakini hawako na wewe. Lakini kuna watu Mungu anakupa. Amen. Lakini katika hawa watu pia Mungu anaweza akakupa watu ambao hawako chini ya kanisa lako, nje kabisa ya dhehebu lako, lakini hawatakuacha na hawatahamia kanisani kwako. Tunaenda sawa sawa, eh? Sema amen, amen. Watakuombea kuliko hata mshirika unayemfundisha. Watakusaidia na watakuwa ni watetezi wako wa siri, wapiganaji wako wa siri, watakaopigana na maadui zako nje ya uwanja wako wa vita, bila wewe mwenyewe kujua nina watu wako nyuma yangu. Kwa hiyo ukiwa katika wito, amen, usiwaangalie walioko kanisani kwako tu kana kwamba hawa ndio niko nao. Hapana. Wapo maelfu kwa maelfu Mungu anaweza kawaleta kwa ajili yako, na ukajiona kazi unaifanya ni nyepesi kabisa, nyepesi sana, nyepesi mno. Ni kwa sababu Mungu amekupa wapiganaji wa siri wa kukuombea wewe. Amen. Haleluya. Naongea hivi kwa mtazamo wa juu sana. Unaenda kwenye kazi, wengine mnaenda kuanza kazi mpya, wengine ndio umeshaanza kazi ziko chini. Amen. Nataka uelewe kwamba hautakuwa peke yako. Haleluya. Hautakuwa peke yako. Katika hawa watu, naomba tena niongeze hili neno, katika hawa watu wengine sio binadamu, ni malaika watakaoibeba huduma yako. Naomba usisahau hiyo. Haleluya. Kila katika watu waliowahi onekana ndani ya maandiko, sehemu kubwa wengi waliwahi kufanya huduma pasipo kujua kuna malaika walikuwa wakitumika na wao. Lakini wanafahamu hilo kibinadamu, wanaweza wakala na kula na kunywa wakalala. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna wengine labda nitumie lugha hii. Sio lazima ujitangaze mimi ni malaika ndio ujue ni malaika. Amen. Mungu afanyage vyote kwa picha kwamba nimekutana na malaika wa Bwana, anaonekana mtazamo, ana mabawa sita yanayoruka hivi na haya yanafunika hivi. Mungu anawaficha ili wakae na wewe bila kujitangaza ni watu wa aina gani. Amen. Na vipindi vyao vya kukutumikia vinaweza vikawa virefu au vikawa vifupi. Kwa hiyo akishafungua mlango anakupa vitendea kazi. Katika vitendea kazi anakupa namba moja, watu wa kutenda kazi na wewe. Na hao watu nimekwambia wako ndani ya kanisa lako na wengine hawako ndani ya kanisa lako. Chukua hii, itakusaidia sana. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Na katika hao hao nimemalizia kusema yawezekana sio wote unaowaona wanajitoa kwa ajili yako, wanakusapoti kwenye maeneo moja au lingine, au anakaa tu kwenye ukuta fulani wa nyumba ya kanisa anaomba, yuko kwenye kukuombea. Nyie mnafikiri tu Mungu ametupa watu waombaji. Inawezekana muombaji yule mmoja wapo sio mwenzako, sio mwenzako. Nikwambie kitu, Musa alipopewa Wito, akaenda Misri awatoe wana wa Israeli, alipewa malaika wake. Na maandiko yanasema kabisa, nitamtuma malaika wangu atakapokwenda kuwatangulia mbele yenu. Na huyo malaika niwaambie, hakuvaa vazi la malaika. No. Haleluya. Bwana asifiwe. Alikuwa na sura gani? Let me tell you this. Alikuwa malaika na sura ya watoto wa Mungu waliotoka Misri, na kama kundi la watu waliotoka utumwani, na yeye anaonekana yuko katika sura ya waliotoka utumwani, anatembea kama wengine, anaenda anapita katika mazingira, lakini ule uwepo wake uwakusanya wale watu katika nia moja na uwapeleka katika nia moja kuwafikisha mahali Mungu anataka. Amen. Saa nyingine anaweza akasema, hapo tusipite, tupite pale. Unafikiria, ili wazo umeleta lakini ni nzuri, tujaribu, lakini pale pagumu. Anasema tusiogope, twendeni tupite. Unakuta unapata lile wazo, kumbe yule mtu aliyetoa lile wazo sio mwenzako. Alafu unashangaa tu, halo, tumevuka hapa, tumefika hapa, ni muujiza. Kumbe huyu jamaa aliyoko hapa katikati yenu amevaa kama mimi na wewe, anatembea kama mimi na wewe, anakula kama mimi na wewe, kumbe huyu ni malaika wangu. Biblia inasema na yule malaika akatoka katika mkutano wa Israeli kule mbele, akaenda nyuma ya mkutano. Amen. Akalegeza magurudumu ya magari ya farasi, kisha Misri wakawa kama wanakimbia, kumbe hawaendi. Huyu, ngoja niwaambie, tukipewa malaika mwenye kung'aa uso, hatutaweza kukaa pamoja na wewe, tutakimbia hapa. Lakini Mungu anaondoa zile sifa za utukufu ule, anamvalisha shati, anamvalisha nguo ya kawaida, tunatembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikwambie, Mungu lazima amweke mtu kwako. Kumbuka hiyo. Haleluya. Trust me, hautaenda katika wito peke yako. Bwana asifiwe. Utapata mtu wa kutembea na wewe. Tuko pamoja watu wa Mungu? Sema amen. Kuna kingine ambacho Mungu anasema hivi. Nitakuja kutoa maandiko jamani. Amen. Nishikilie tu maneno haya. Mimi ni lecturer. Bwana asifiwe. Kwenye wito ule ule na ule mlango aliofungua ambao hakuna atakayefunga, na ule wito na ule mlango na hao watakaokaa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mbali na kusema yeye mwenyewe yupo, amen, maana alisema sintawaacha, sitakupungukia, nitakuwa pamoja na wewe. Hilo eneo forever lisitoke masikioni mwako, liwepo likiongea kila siku. Bwana asifiwe. Mbali na wanadamu, mbali na malaika, Mungu mwenyewe hatajiondoa kwenye huduma yako. Kwa nini? Kwa sababu kile alichokupa ni cha thamani sana. Atakilinda mpaka siku ya mwisho, kuhakikisha kusudi lake amelitimiza kupitia wewe. Kwa hiyo Mungu hatakuacha. Utapata wanadamu, amen. Angelic ministry itakuwepo. Haleluya. Alafu Mungu mwenyewe, nikitumia neno Mungu nasema Elohim, kwa maana Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Haleluya. Katika hawa watatu hakuna eneo utalotembea mwenyewe katika huduma. Mungu mmoja, Bwana mmoja, Roho mmoja. Haleluya. Kwa hiyo utajikuta anasema Yesu pale, anasema njooni kwangu.
Amen. Kwa maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Kwa hiyo utajikuta mzigo wa ile kazi, nira ile ya ile kazi haitakuumiza. Hautaumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaeleweka kidogo eh? Naeleweka eh? Kama unanielewa sema amen basi. Jamani, I have a call from God. Musa haamini nimeitwa wewe Mungu, mimi nitajuaje? Nitajuaje? Nitajua upo na mimi? Anambia, unataka kujua kwamba niko na wewe? Basi ingiza mkono kwenye koti. Toa mkono na ukoma. Lakini haitoshi. Lakini ninayo fimbo. Weka chini fimbo. Musa ni binadamu kabisa. Please, Musa ni binadamu. Hata mmoja katika waandishi aliandika kwenye kitabu vya Agano Jipya akasema hata Elia alikuwa ni mmoja katika binadamu kama mimi na wewe. Yaani ni binadamu. Wale sio angels. They were human beings. Ni wanadamu. Lakini na wao walipokuwa hata saa nyingine wanapoingia kwenye ule wito walijiuliza, hivi kweli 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 mimi? Walizingatia udhaifu wao kwamba hawataweza, lakini Mungu hakuzingatia udhaifu wao, alizingatia wito wake ndani yao kwamba wataweza. Na mimi natamani muone madhaifu tunayo. Haleluya. Mimi ni mdhaifu, wewe ni mdhaifu, kila mmoja anajua eneo lake, lakini Mungu angalia udhaifu wako, anaangalia wito wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Mara kwa mara tunaweza tukajitazama kama sisi, lakini Mungu anasema sitakuacha. Kwa nini? Ni kwa sababu ana mambo mawili matatu anatakiwa ayatimize kwako. Kwa hiyo Mungu pia ni mmoja katika watendakazi pamoja na wewe. Haleluya. Sema amen, amen. Kazi hii bila yeye mwenyewe kuwepo hatuwezi. Hata Yesu mwenyewe anasema ninyi pasipo mimi hamwezi kufanya lolote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni sehemu yako ya kwanza ya A, nina wito. Amen. Sehemu yangu ya kwanza ya A, nina wito. Unaandika, unapochukua ile neno wito, unajijua sasa hapa ninao mlango. Haleluya. Bwana asifiwe. Wapendwa, kwenye mlango naomba upanue wazo. Panua sana mawazo. Panua sana mawazo. Usione mlango mdogo. Japo katika mwanzo wake, mwanzo ule mlango una watu wawili tu kanisani kwako, au na mtu mmoja tu. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Mchungaji Bishop Charles, tulianzia chini ya mti. Hata harusi yako tulikufungia nje. Tuna kanisa chini ya mti. Lakini ulikuwa mwanzo mdogo wa kudharauliwa. Ila tulipochomoza kutoka pale, madhehebu, makanisa yalipiga kelele. Tulilipuka, tukapata viwanja, tukapata maelfu ya watu. Amen. Kwa hiyo nikuombe hivi, hata mtoto hajawahi kuzaliwa na ndevu. Kila mmoja anazaliwa kachanga. Amen. Kumbuka, mwanzo mdogo sio mwisho mdogo. Mlango ule anasema Yesu ni mwembamba. Ni kweli katika kupita unauona hapo pitiki hapa, lakini the moment umeshapita uko mbele kuna matokeo makubwa. Bwana asifiwe. Usiogope. Kuna wakati mwingine unaweza kaanza uko peke yako na mke wako na watoto wako. Ndivyo inaanzaga hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Unapoanza ninajua kabisa Unaanza na Bwana. Amen. Hawezi kukuacha. Atakupa watu. Amen. Reinhard Bonnke, sina sana historia yake kubwa, lakini tunajua alikuwa ni mchungaji wa kawaida sana. Amen. Kwa mchungaji wa kawaida tu. Nani anamjua Reinhard Bonnke? Labda Simon ametembea nao kina wahubiri wazee wale wakubwa wa dunia. Iko hivi. Hata na yeye alikuwa anamuomba Mungu amuinue. Reinhard Bonnke huyo anamuomba Mungu, niinue Mungu, kanisa likue, kanisa likue. Hana watu wa kuweza kumuinua ajulikane, aende mbali. Alikuwa na yuko kwenye maombi. Ikatokea historia kwamba tunasikia mhubiri mmoja maarufu alialikwa Afrika Kusini, nafikiri ni huko Afrika Kusini, na yeye akawa ni mmoja katika wahubiri walio participate kumpokea. Lakini mhubiri yule alipofika, mkutano umetangazwa na television, umetangazwa huko mkubwa, watu ni malaki ya watu wako uwanjani. Mhubiri akamwambia, mimi I'm not gonna preach. Mimi sio mhubiri wa mkutano huu, na saizi naelekea airport. Mhubiri ameamua kuondoka. Bonnke akaambiwa, wewe sasa unakwenda. Sasa wewe, mimi sijawahi kuhubiri watu 500, tawezaje kuhubiri hao watu? Lakini the moment anaenda anasimama kwenye jukwaa, ndo mlango ulikuwa umefunguka mwingine. Na wahubiri wote, ndugu zangu, wote, please, hakuna mhubiri duniani eti ameanza na ushindi mkubwa sana. Wote tulianza chini. Amen. Kwa hiyo naomba usitishwe na mazingira yale. Usitishwe na hofu za mambo unayoyaona hayaendi. Mlango aliofungua Mungu hakuna wa kufunga. Sasa ile eneo nimeliweka kama kipengele A. Wito wako, mlango wako, amen, na watenda kazi pamoja na wewe. Katika eneo hilo niende hatua B. Mungu akikuita anakupa vipawa. Sasa nenda B, kuna vipawa. Kwenye wito kuna vile vipengele vichache nimevisema. Sasa kwenye B tunaenda kwenye vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Vipawa, sijui niseme kwa lugha gani rahisi kuelewa neno vipawa, lakini kuna vipawa na kuna karama. Amen. Kuna zile huduma kubwa tunaziita huduma tano. Ndani ya huduma tano kuna vipawa vyake vinavyotenda kazi na zile huduma. Mungu amekupa labda kwa mfano utume, apostolic, au uchungaji, au nabii. Haleluya. Au walimu, au injilisti. Utendaji wa kile huduma yako, hata kama mimi ni mtume kama mwingine, lakini anaweza kanitumia tofauti kulingana na vile vipawa. Sio vibaya kuiga. Biblia inasema igeni imani. Kuna vitu vingine unaweza ukavikopi, tunakopesti kwa kuiga. Mahali pengine nasema tamanini vipawa. Sio vibaya pia. Bwana asifiwe. For example, zamani tulikuwa na mzee wetu anaitwa Reverend Moses Kulola. Mimi nilimpenda sana.
Yeye baba yule alikuwa na namna yake ya kuhubiri, na watu waliotoka chini ya huduma yule mzee waliiga hata usemaji wa lugha kama yule mzee. Yo, unapenda niseme? Sio vibaya. Saa nyingine unampenda mtu mpaka unakuwa kama yeye. Hata wanafunzi wa Yesu walishawahi kuitwa kuambiwa kwamba hata kuongea kwake anaongea kama yeye. Ukiona watu wanampenda Mwakasege mpaka unaweza kujua sasa huyu anayeongea huyu ni Mwakasege au ni Mwaipopo, Au ni Mwande au yani unamuona mtu anaongea mpaka zile pointi za yule anazoziweka na huyu naye anatembeaga nazo. Kuna wengine na mimi nawapenda pia wasikilizaji wa redio. Ukiwasikiliza waombaji wa redio Safina, bwana, aise, kuna jamaa unajua kuomba pale. Sasa kuna watu wanaopenda na wao kuomba. Amen. Sasa na wao wakianza kuomba utafikiri wa jamaa wa redio Safina wako nyumbani kwako. Sio mbaya. Amen. Hivyo vitu ni vizuri. Lakini mimi najua kuna kitu unacho cha kwako mwenyewe. Haleluya. Na matamani kile cha kwako, kile ambacho wewe unacho, ukiongea tukujue ni wewe unaongea. Siku moja tulikuwa mahali fulani Moshi. Tuko kwenye ofisi ya mtu mmoja pale Moshi, alikuwa ni manager wa insurance Moshi. Yule manager anampenda Mungu sana, miaka ile ya 90, na alikuwa ana nguvu fulani ya kiuchumi. Kwa hiyo alipenda kwa support wahubiri. Amen. Yeye sio mhubiri lakini anapenda kwa support wahubiri. Akatuita wahubiri wawili watatu ili atusupporti. Tukiwa katika ofisi yake, mmoja katika mtu aliyeitwa ni mwanamke Mrusi kutoka Urusi kabisa, lakini anaishi Tanzania, anajua Kiswahili, ameokoka na ni mhubiri na yeye, mwanamke pastor. Wakati tunaongea akasema pia naomba muniombee. Mimi nilipomfuata Reinhard Bonnke kwenye mikutano yake, nilitoka pale na roho ya Reinhard Bonnke. Sasa Bonnke ni mwanamume na mimi ni mwanamke. Kila nikihubiri anasema hey! Hey! Kwa hiyo anahisi anatembea na roho ya Bonnke. Tukamwombea ile hali imwachie. Ni mtu alimpenda Reinhard Bonnke mpaka anaiga ile misemo ya Reinhard Bonnke. Sio vibaya. Amen. Haleluya. Maliza lisali moja. Dakika 40. Nimeshamaliza dakika 40 eh? Maana natakiwa nikale lisali moja hapo. Ukishakuwa na huduma zile kubwa, kuchunga kanisa, uinjilisti, utume. Amen. Haleluya. Muombe Mungu vitu hivi vitatu. Vitakusaidia sana. Vitakuza huduma yako kwa haraka. Itapeleka huduma mbali. Mpaka wengine tutakonea wivu. Tutakonea wivu. I say. Huyu jamani jamaa yangu sana, juzi juzi tu tulikuwa naye hapa, sasa mbona amefika mbali? Hii nataka iwe hivyo. Uonee wivu. Amen. Sasa shika vitu hivi vitatu. Shika vitu hivi vitatu na naomba nivisome kwenye maandiko. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Shika hivi vitatu, vitakuza huduma yako kwa haraka, vitaenda speed, utajulikana ndani ya mkoa, utajulikana ndani ya taifa, utajulikana kimataifa. Utaitwa mahali popote duniani. Three things ambazo hizo Yesu alitembea nazo na alitumika katika hivyo vitu vikubwa vitatu.
Nje ya hivyo vitatu utapata vitu vingine vidogo vidogo, lakini vikubwa ni vitatu. Namba moja, nenda na mimi kwenye Yohana 6. Yohana sura ya 6. Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa kwanza. Inasema hivi: baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia, na mkutano mkubwa wakamfuata. Unapiga mstari pale, mkutano mkubwa wakamfuata. Sentence inayofuata nasema kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Very important. Huo mstari wa pili ushike kwa makini. Haleluya. Kwenye eneo la ishara alizowafanyia wagonjwa kuna vipawa. Ana huduma, kuna vipawa. Vile vipawa vya kuhudumia mahitaji mazito ya maisha ya watu. Very important. Matokeo ya mkutano mkubwa wakamfuata ni kwa sababu watu waliona kuna vipawa vya kuponya, vya miujiza, kuwafungua waliofungwa, kuwatoa watu kwenye magonjwa sugu, kuwatoa watu katika nguvu za giza, kuwatoa watu katika laana. Haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu, eh? Ndio maana utakuta kuna huduma zingine ziko mjini zinastawi. Kazi yao wao hawahubiri, ni kuombea asubuhi mpaka jioni. Tunaenda sawa, eh? Sio mbaya. Amen. Namba moja, ukishaingia kwenye huduma, muombe Roho Mtakatifu, nipe hichi kipawa, nipe hii nguvu hii, nikiweka mkono juu ya mwenye kansa. Kansa. Nilishawahi kufurahishwa na mkutano mmoja wa Bishop Dunstan Maboya miaka ya 90 pale NMC. Amen. Kuna vitu vingine ukikiona kimoja wewe utapata watu tu. Watu wanakujaga tu kuangaliaga, na mimi niwekewe mkono na mimi nione muujiza wangu. Usiwanyime watu mkono kuwaombea wenye matatizo. Amen. Usiogope ugonjwa mkubwa, kwa sababu kipawa kilichopo kina nguvu ya kukandamiza magonjwa yote. Sawa sawa, eh? Sasa mimi pale kwenye ule uwanja kahubiri Maboya sana, tuko pale uwanjani, lakini akatutangazia kuna bulldozer moja linakuja. Hilo jamaa sio la kawaida. Nyewe watu wote wenye matatizo sugu ya miaka mingapi na nini na nini, msiniletee watu wanaumwa magonjwa ya ndani, leteni ya nje. Hilo jamaa linatangazwa, hatujalijua ni nani, linatoka wapi. Kwa hiyo mioyo yetu inatamani ile jamaa lifike. Akafika mtu mmoja anaitwa Paul Shemsanga. Sijui kama kuna mtu anamjua Paul Shemsanga. Ana kidevu fulani namna hii, amekaa hivi msambaa msambaa. Yule jamaa Maboya akaita wenye goita. Goita kuja wote, goita. Usije na goita imekanda hiyo nje. Kaona jamaa anaiamika. Paul Shemsanga, shughulikia hiyo. Shemsanga akaangalia goita akasema, mbona sizioni? Mimi naziona. Yeye anasema sizioni. Nikasema mhubiri anasemaje hazioni wakati zipo? Siwezi sawa. Akuomba. Alimwambia, wewe Shida yako ni nini? Shida si goita. Si umesema tuje? Goita baba, iko wapi? Akipeleka mkono haipo. Mgonjwa mwingine akaona ya mwenzangu imeondoka. Kila mmoja aliyegusa hivi hazipo. We. Tulibatiza watu. Si unakumbuka? Sisi tulibatiza watu mia ngapi bwana? 700 sio na. Wewe unaona mtu anakuambia goita haipo na mimi naiona ile pale. Alafu anakuambia iko wapi, hebu tafuta. Unapeleka mkono wako. Kumbe ndio unaenda kuiua ile goita. Naomba Mungu akupe kipawa kiende kutatua mambo makubwa yaliyoshindikana, mambo yasiyowezekana. Please, usiende kama Abshalom, nenda kama wewe. Mwambie Mungu, mafuta, vipawa vile vile vya kazi uliokuwa unafanya kwenye Yohana sura ya 6 mstari wa 2, na mimi nataka hiyo. Tunaenda sawa sawa? Sema amen, amen. Hivi unafikiria kwa nini tunaona wivu? Tunaona wivu. Wacha tuseme tunaona wivu kwa sababu wahubiri tunaoneana wivu. Mnanisikia eh? Na unajua ukishakuwa na wivu lazima useme kitu cha mwingine vibaya. Yaani unaona mtu amenunua gari zuri sana, yani zuri, unasema gari gani bana? Wewe unanitisha na magari. Gari hiyo nayo ni gari hiyo. Wakati huo mimi sina gari, lakini naanza kukashifu gari ya mwingine. Ngoja nikuombe hivi hivi. Amen. Haleluya. Usikitukane kipawa kinachotumiwa na mhubiri mwingine na watu wakaja kanisani kwake kwa wingi. Maana utakapokitaka kile kipawa hautakipata. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo wivu unalalamika kwa kusema gari lingine, hautanunua gari kwa sababu umedharau ile ya yule mwenzako. Pikipiki, pikipiki, hata nani anataka pikipiki? Sisi tunataka magari bwana. Utatafuta hata hiyo gari hautaiona, kwa sababu kile kipawa kinachozalisha ule uwezo wa kupata kile chombo unaweza ukakitukana kikakukataa. Kwa hiyo nawasihi hivi, amen, tokeni katamanini vipawa. Sasa ukitaka vipawa vizuri kama hivi, unakaa, unaweza ukawa unamwangalia mhubiri fulani, na mhubiri anakuangalia tu hivi kwa macho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu ameniambia leo asubuhi kitu moja, nikasema safi. Jumapili kulikuwa na mwanamke mmoja hapa. Ameniambia ana vifungo tangu kuzaliwa. Vibaya kabisa. Na ametembea tembea kwenye huduma nyingi. Wakati naongea naye hapa tu, nikajua tu kwa asili huyu mama miungu inamtesa. Sijaomba, sijasema kitu. Mlikuwa Jumapili mliona baada ya ibada. Akapiga kelele na kufa, mnaniacha. Nikamweka, nikamwacha. Kwa kuongea hata tujaomba. Jana nikaitwa na watu wengine. Kama nimeshapumzika nyumbani nikaamka tu nikasema okay, mko wapi? Niko Kisongo. Nikakutana na watu hawa wawili, mama aliniona nao kwenye gari, wamama wawili. Naongea tu kwenye gari, akalipuka mmoja kwenye gari. Mwenzake akashtuka, hey, mwenzangu tunaswali kwenye makanisa mazuri, kumbe kabeba mzigo mzito huko. Pepo likapiga kule kwenye gari, nikasema hii ni gari yangu. Nyamaza kimya. Na umwache. Kwa hiyo tukaongea kama tunaongea, lakini pepo likaondoka. Akashtuka, jasho limemtoka. Ilikuwaje? Akaambia ulikuwa na pepo. Mwenzake anamwambia asante Yesu, nimefunguka sasa. Na nisikia mwepesi. Jana usiku ananiambia baba, mimi ni mwepesi, nina amani, haijawahi kutokea. Nikamwambia ilishakuwa hivyo. Na wale Jumapili wanasema watakuja hapa. Sasa iko hivi. Mungu akupe kitu. Sawa eh? Mungu akupe na hicho nachotaka kilete watu. Jamani, huwezi kuvua samaki bila kitu cha kukamatia samaki. Si sawa sawa eh? Ili uweze kuwapata samaki kwa ndoano, itabidi ushike samaki mmoja.
Haitoshi kuwa na ndoano ili uweze kuwa tajiri. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo unajiongeza, unasema acha nilete nyavu, nikirusha hivi nyavu itakamata maelfu ya samaki. Huyo mtu wa namna hiyo ni mtu mwenye mtazamo mkubwa. Naomba Mungu akupe mtazamo utakaoleta maelfu kwa maelfu. Amen. Kwa nini wakina Mwamposa wanachukiwa na wahubiri wengine? Sawa sawa, eh? Usichukie mwenzako, alitamani kitu akakipata, na kile alichokipata anakitumia. Wewe kama uwezi kukipata kile, usikikashifu, kiache. Tunaenda sawa kwa Mungu, eh? Bwana Yesu asifiwe. Sio wadhehebu lako, sio nini, lakini si watu wanaenda, hata wadhehebu lako si wanaenda huko. Yaani wewe msiende, utakuta wewe maliza ibada tu. Mwamposa ameweka mkutano wake hapo uwanja wa ndege, washirika wanakuangalia hivi, hichi kipawa wewe baba hauna. Alafu wewe uombei, na hata ukiombea wewe mwenyewe una matatizo, unaniombea mimi, wewe mwenyewe mgonjwa, ngoja nikaombewe. Saa nyingine wanaenda pale wanapona, wanakuja kutoa sadaka shukrani kanisani kwako, anasema nashukuru Mungu nilikuwa naumwa, lakini akwambia ameponea wapi? Yohana 6 mstari wa 2 usiusahau. Na mkutano mkuu akamfuata. Si unapenda kuwa na kazi kubwa? Jamani, si sawa sawa? Haleluya. Sema amen amen. Si unapenda kuwa na kanisa kubwa? Hey, yani wewe kama nia yako na wito ulionao, sikia kupata mkutano watu maelfu, basi muombe Roho yule yule aliye ndani ya Yesu alikofanya haya tumepewa. Amen. Sema amen amen. Na wewe unaweza ukatumiwa na huyo Roho kwa ishara na miujiza isiyokuwa ya kawaida. Nimeeleweka mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Namba 2. Namba 2. Mnanielewa, eh? Sema amen. Yohana sura ya 4. Dakika ngapi zimebaki? Nifanye haraka. Dakika 10. Yohana sura ya 4 mstari wa 17, 18, 19. Inasema hivi, yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sahihi siye mume wako. Hapo umesema kweli. Kumbuka story ya huyu mwanamke Msamaria, mpaka wamefika huu mstari wa 17, wanavutana tu nipe maji. Hawaelewani na Yesu. Ishu nikikupa maji wewe hautakuwa vile ulivyo. Mwanamke anambia, wapi maji gani? Wewe sasa chombo hauna. Yaani upako wa Yesu wa kumwambia huyu mama niamini, mwanamke aligoma kabisa. Akafika mahali msisitizo, mwanamke akamwambia nipe hayo maji. Yesu akatumia sasa kipawa cha extraordinary. Kamlete mumeo. Sina mume. Umesema kweli? Umekuwa na wanaume watano, hata huyo. Du. Mama akachanganyikiwa, akasema hivi, tunasikilizana, eh? Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Unasikia lugha, eh? Kwa nini anasema u nabii? Kwa sababu mambo yale anayaishi ni asiri na hakuna afahamuye.
Amen. Na kwa lugha ile, kwa watu wa mtazamo wa miaka hiyo, hata leo, amen, wanadamu, I say, wanapenda uambie mambo yao ya siri. Haleluya. Yaani uweze kuyaona yasiyoonekana na uyaweke wazi. Ndio maana leo ukiona hata kama sio nabii lakini jiite nini? Watu watasema pale nikienda kwa nabii ataona. Na mimi nakutana na maswali mengi, nabii unaona nini kwangu? Yaani mtu anakuja kwako anataka tu uone kitu fulani. Yaani ndio ulimwengu wa leo, watu wanataka waambiwe mambo yao ya nyuma ya ukuta. Huyu mwanamke, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya kugundua hapa nimekutana na superpower ambayo ni extraordinary power, inaweza kufunua siri, aliacha mtungi wa maji. Sawa sawa, eh? Sema amen amen. Akakimbia yule mwanamke. Sasa ameshalegea kwanza, kashasema hapa mimi sasa nimeshataka tu ni nani Masihi atakuja atatuambia mambo yote. Yesu akamwambia ndo mimi sasa. Ishu sasa ya kuwa Masihi ni nani? Anayesema na wewe ndiye sasa. Mwanamke kashalegea, kashaamua kulegeza moyo, sasa amekubali kupokea wito. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda mstari wa 29, yule mwanamke karudi Samaria, anawaambia wenyeji wa Samaria, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote. Hiyo nayo ni ushuhuda anaanza nao. Watu watatoka kusema kile wewe unachowaonyesha. Amen. Yaani unashughulikia mtu mmoja, lakini huyo mtu mmoja anaenda kuleta maelfu ya watu. Biblia inasema na Samaria yote, amen, Wasamaria wote wakaja kwa Yesu kwa ajili ya mtu mmoja alibeba ushuhuda mmoja. Hebu Mungu akupe kitu fulani katika maisha yako ya kiutumishi kitakachoingia katikati ya maisha ya wengine kusemwa kwamba unacho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. TB Joshua alivuma. Amen. Hiyo jamaa alivuma bwana, mpaka wafalme wa nchi. Yaani watu wanakata tiketi wanaenda Nigeria. Alifanya kazi ya vitu hivi vitatu, alitumia vitatu. Yule jamaa very expert. Alitumia unabii. Sawa eh? Alitumia miujiza. Yohana 6. Bwana asifiwe. Na ya tatu alitumia ualimu. Basi. Dunia, wazungu, wa Amerika, mpaka wa China, wa Japani, I say, mpaka wa Israeli. Bwana aliwakusanya mpaka marabi. Marabi wana viburi na ndevu zao ndefu. Walisarenda wakamwangalia TB Joshua hivi. Huyu jamaa anajuaje hii ngoma? Alicheza na vitu hivi. Yohana 6, Yohana 4. Na ya tatu Marko 4. Basi. Hapo ngoma inajibu. Bishop Musa inajibu hapo. Hizi Marko 4, twende tusome. Namalizia jamani. Mko pamoja na mimi? Bwana Yesu asifiwe. Marko Mtakatifu sura ya 4 mstari wa kwanza. Jamani, mimi hapa nilipo na wewe sikupi wito. Nikikupa wito mimi utaniabudu mimi. Mungu amekuita wewe. Amen. Haleluya.
Utafanya kazi na Abshalom kwa huduma ile, tutasaidiana kwa sababu ya kibali cha serikali ya Jamhuri ya Muungano. Haleluya. Lakini siku serikali ya Jamhuri ya Muungano inasema funga makanisa haya, wito wako utabaki. Haupotei. Haufi. Tunaenda sawa eh? Sio kasema sasa kanisa ndio sihubiri tena. Hamna, wito haufagi kwa sababu ya dini fulani. Au wito ni kitu kingine, ni moto uliowashwa, ni utambi wenye moshi, hauruhusiwi kuzimwa. Haleluya. Hebu tuende Marko 4, naenda kumalizia kwa sababu ya dakika kamebaki. Say, Bishop Marko, nilikuwa nakupa nafasi, utanisamehe. Nimebakiza dakika chache tu. Mstari wa kwanza anasema hivi: akaanza kufundisha tena kando ya bahari, wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno. Naomba chukua hiyo. Amen. Upako wa kufundisha una nguvu kubwa sana. Mafuta ya huduma ya kufundisha, it's not a joke. Unasema neno. Mimi nilikuwa na mtu ambaye nilikuwa na mwadimaya sana katika utumishi East Africa, anaitwa Apostle Joe Kayo. Unamjua sana. Nafikiri watumishi wanaomjua nani? Nani mwingine anamjua Apostle Joe Kayo? Amelala katika Bwana miaka nafikiri mmoja au miwili iliyopita. Ni mzee sana amekuwa. Yule mzee akisimama mbele yako hivi akisema, let us open the book of John chapter 5. Hey. Yani ile John chapter 5. Ile neno tu John. Yani kuna kitu kinapita humu kinaanza kuongea na wewe kuhusu John 5 kabla hajaanza kusoma andiko. Yaani kuna mafuta, kuna mafuta. Sio notice ulizoandika usiku ambazo zinababaisha watu sana walioenda Bible school. Wanaenda na notice walizofundishwa, andika, andika, andika. Omba Mungu akupe somo na somo lenyewe fuata mpango huu. Wale jamaa wana mafuta, kuna mafuta inaitwa ya walimu. The anointing of teaching. Mchungaji Francis tuko naye hapa. Mchungaji Francis Maturba, kabla tujaanza hii hapa, alikuwa anaondoka asubuhi hapa Jumapili, anaenda kuabudu Nairobi kila Jumapili. Akimaliza ibada kwa Joe Kayo, anapanda basi tena anarudi Arusha. Sio kwenda kuombewa. Mafuta ya teaching. Niliwahi kubatika kukaa na huyo baba mpaka alinipa ofisi yake. Alinipa ofisi Nairobi, nikakaa na yeye kama mtoto wake. Nilikutanishwa kwenye kanisa la Maganga Voi. Nileta nawe Voi. Nileta nawe Voi. Namuogopa Joe Kayo. Na ukipewa mkutano ufundishe kwenye kongamano na Joe Kayo yuko kwenye huo mkutano, unaomba nauli ya kurudi. Trust me, hakuna mchungaji anayesimama kwenye madhabahu na Joe Kayo. Hamna. Kenya nzima, hata East Africa nzima hamna. Heri kwenye hiyo kongamano wakati unafundisha akae nyumbani, akae hotelini, lakini asiwepo hapo. Kama unamjua Joe Kayo, huwezi. Huwezi. Ukipewa madhabahu na yule mzee unayemjua, wa Kenya wanamuogopa. Sasa hata akifundisha Nairobi, alikuwa na lunch yao moja kubwa sana hapo katikati hapo mjini, City Council pale Kenyatta pale. Wanaohudhuria lunch hour yake ni mabishop na mapasta wote wa Nairobi. Mpaka saizi saa 6 wameshajaa, hamna mahali pa kukaa, na ni ukumbi mkubwa kuliko. Anaambia mmekuja kuandika notes za kwenda kufundisha kanisani kwenu Jumapili. Haya, haya twende tuanze kujifunza. Yaani yule mzee ndivyo alivyo.
Nilikutanishwa naye kidogo nikimbie Voi mimi. Mimi kidogo nikimbie Voi. Na Dr. Maganga, Pastor Maganga naye amelala katika Bwana, akaweka tangazo kubwa, picha yangu na picha ya Jokayo. Nilipofika Voi hivi, nilipoliona tangazo nikataka nirudi Tanzania. Nikajua hapa nimeisha, ninamalizwa. Jamani, unajua kuna mafuta eh? Mimi nazungumza kitu kinaitwa high level. Level hii ya Yesu hapa, mnaposikia makutano makubwa wakamfuata, kukaa wakae chini wasikilize, kuna kitu kinaingia kwenye nafsi ya mtu, kinapangua ujinga, kinaweka pembeni. Kinapungua ushamba wa kiroho, yani unafunguliwa, unafumuliwa kama rasta iliyokuwa imeshikamana, iliyojisokota, haijawahi kusafishwa hiyo rasta. Alafu kuna mtu anaweza kaitoa. Haya wewe. Nikamwambia Pastor Maganga, umenikosea sana kuniweka na mimi huyu baba. Sasa naomba tafadhali, naomba na kusihi kwa jina la Yesu, wala usinitaje kama niko kwenye mkutano, wala mzee asijue niko. Naye mzee akaja akasema, who is this man? Who is this man? Nani huyu? Umeniweka na mimi na yeye. Na Maganga naye kumbe akinisikiliza anasema mpaka akaniweka na huyu baba. Akamwambia, baba, nimekusudia kabisa hii kongamano ufanye na huyu, naomba umsikilize. Jokayo akasema, where is he coming from? Anatoka wapi? Tanzania nani? Nani Tanzania? Nani? Mbona simjui huyu? Na kweli sijulikani, mimi ni mtu mdogo kwa kweli sijulikani. Nini? Maganga akaniambia hivi, mzee wakati unafundisha hata kuwepo. Kwa hiyo no problem. Akasema basi afadhali. We, niko madhabahuni. Hey, hey. Upako, mafuta yanahama, unaogopa. Nikaanza kumuuliza Mungu, sasa hapa nimwachie Kayo niende? Mungu akaniambia hapana, fanya. Fanya. Niko na wewe. Sintasahau siku hiyo. Nilifundisha mtu aliyebeba mtungi wa maji. Mitume walipoambiwa na Yesu, mtaingia mjini Yerusalemu, mtamwona mtu amebeba mtungi wa maji kichwani, mfuateni huyo. Na pale atakapoingia, ingieni. Kisha muulizeni, wapi chumba ulichokiandaa cha Pasaka? Basi. Baba, sijui nilitoa wapi mafuta. Kayo akasema, this is my first time nimepata mtoto katika huduma. Kuanzia saa hii kashike kanisa yangu Nairobi. He? Mzee, nilipandishwa gari nikaenda Nairobi. Sikuendelea na kongamano. Mke na wazee wa kanisa, shauri moyo, wanaambiwa pokeeni, huyo ni mwanangu nimemzaa. Mimi nimezaliwa na mzee. Nafika Nairobi, napokelewa, naingia kanisani. Mke wa mzee ananiambia, baba mwenyewe akakwambia uje. Wewe ni sio mtu wa kawaida. Sasa nikajigundua na mimi nikasema, Mungu wewe umenitia mafuta. Sasa wazee ni wazee, umri wa wazee hapa ndo kanisa lina watu. Yaani ukiziona hizo nywele unajua hapa ni watu wenye hekima. Ni wasomi, watu wakubwa, matajiri ndio wanaokaa chini ya mzee. Kama mzee amekwambia. Niliweka hoteli moja nzuri sana. Nilikaa pale na ofisi nikapewa. Sasa nataka niseme nini hapa? Roho yule yule anayefanya kazi kufungua fahamu za watu, naomba aingie ndani yako. Upate, yani ukichukua 5 minutes kumweleza mtu habari za Yesu, ile 5 minutes akuulize maswali mawili: unapatikana wapi? Kanisa lako liko wapi? Tunaelewana watu wa Mungu? Yaani swali sali moja, yani unakaa tu na mtu kwenye basi, mnasafiri mnaenda Moshi, yani mpaka anafika Kikatiti pale anasema tafadhali Naomba namba yako ya simu, nitakuja kanisani kwako. Yaani yale maneno machache utakayoyazungumza kumuhusu Masihi, kumuhusu Yesu, kuhusu vipawa vyake, imani, yeye ni nani, maneno machache tu ugeuze moyo wa mtu. Amen. Haleluya. Siku moja nilikuwa naenda Moshi, siwezi kusahau hiyo. Nilikuwa na huduma himo, nilikuwa naenda Moshi. Magari yanachelewa chelewa, simama, panda basi, panda hili. Nilikuwa naenda na mabasi. Niko kwenye Costa. Mwanamke mmoja akaja na mume wake. Na wao wamekaa side moja na mimi. Nasikia moyoni, niseme na wao. Ghafla nikauliza, samani, naiona safari mnayoelekea mnaenda Moshi kwa mganga kwa sababu ya tatizo hili 1 2 3. Yaani wale watu walishtuka. Hawajafika Kilimanjaro Airport pale, hawakufika Moshi. Tatizo lao pale kwenye gari. Niliwaeleza tatizo lao, nikawekea mkono hapo hapo, nikamaliza na wao. Kuliangalia tatizo ndani ya mwili halipo. Wakaniuliza, kanisa lako liko wapi? Na mimi natamani iwe hivi. Yaani utaona mambo ambayo hujawahi yaona na utayasema mambo ambayo watu hawajawahi kuyasikia. Yatakapoingia ndani ya mioyo ya watu, yatakunja kunja kila kilicho kiovu na kukiondoa ndani ya mioyo ya watu, na watu wataambatana na wewe kwa sababu ya neno lililo kwenye kinywa chako. Haya yakiwepo ndani yetu, huduma ni nyepesi, ni rahisi na hautalemewa mahali. Lakini hizi huduma tano za huduma tulizonazo, hakikisha vitu hivi vitatu unavyo. Vipawa vya kuombea wagonjwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna magonjwa mengine bwana unaweza ukaenda kuangalia mwenyewe ukajiuliza, kumbe binadamu anateseka namna hii. Anateseka namna hii. Tumeenda mahali tukaambiwa tunaomba tafadhali mje muombee huyu mtu. Hawezi kulala, hawezi kujifunika, hawezi kuvaa nguo. Kuna ugonjwa sio ulikuwa kwenye maandiko nisoma kwenye Torati inaitwa hali ya moto. Mwili ukiguswa na kitu tu, kama unaungua. Kwa hiyo amewekewa neti ya mbu, amesimama hivi usiku na mchana. Tumefika pale tukasema, mvalisheni nguo. Sasa, sitaki nguo, sitaki kabisa. Nikamwambia hakuna, utavaa. Wewe mvalishe nguo, hakuna kitu kitamchoma. Ghafla kavaa. Ghafla anakula. Ala. Sasa mchungaji, imekuwaje? Shida ilikuwa nini? Akiguswa hivi na nguo, anaona moto unamwaka. Na niwaambie ukweli, sio kwamba ni uongo. Nguo inaungua. Yaani moto kweli, moto kabisa. Yaani unaona mashuka imeungua, magodoro akikalia, kila kitu moto. Sijaiona. Tena alikuwa askari wa JKT. Ona. Sasa utaingiaje umwombee mtu yuko uchi? Vaa nguo. Sasa ile vaa nguo, kumbe kuna kitu kipawa kiko ndani ya maneno yangu. Amen. Kikaondoa lile pepo la moto ndani yake. Akavaa nguo, akawa nomo, akakaa, akaenda akaoga, akala. Mpaka leo mzima wa afya. Naomba Mungu akupe vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Tuliwahi kwenda Mwanza, mimi na wahubiri wenzangu. Tukapewa taarifa kuna mchungaji rafiki yetu, mzee mkubwa zaidi yetu miaka mingi, watoto wake wengine ni wakubwa wetu. Baba anaumwa, hali yake mbaya, tunaomba mfike nyumbani. Na tunamjua, hata nikiwatajia mnamjua. Namjua sana. Kwafika tuko na mgonjwa, hatumuoni.
Mgonjwa mwenyewe alikuwa ni bonge la baba kama mimi, na anavaa mayenu, anajipenda. Mzee wa Kisukuma anajipenda mno. Yaani hata kiatu chake akikanyaga chini. Mzee huwezi kanyaga hivi hivi. Yaani ni mzee ana miaka 60, 70, 80, lakini utafikiri kijana wa miaka 20. Alikuwa smart katika watu, alikuwa anajua kuvaa. Sasa tunauliza watu, sasa mtumishi, mgonjwa yuko wapi? Yuko hapo kwenye kitanda, kafunikwa shuka, kawa mdogo hivi. Si mdogo, alafu tumeingia pale magiant, wahubiri wa kutisha. Watu tunajua kwamba tuna nguvu ya Mungu. Yaani kitendo cha kujua tu ni yeye yuko hapo. Say, tulikata tamaa. Lakini tuliongea kwa mdomo, mzee atapona, kuna tatizo katika jina la Yesu. Tukamaliza tukaomba. Sasa mzee mzima. Tumemaliza kuomba. Tumetoka hapo nje sasa, si tuko wenyewe wenyeji tumewaacha. Tunaanza kuambia da, asi mzee aponi. Yaani kile kipawa tulichomwekea yule mzee apone, hapo nje tumekikata. Naomba hivi tusiwe namna hiyo. Tusitishwe na uzito wa jaribu la mtu. Alafu ukaanza kuongea na mtu, I say pale jamaa anaenda. Kwa nini anaenda? Wewe hujaona ile jinsi anaenda. Na huku umeongea mwenye authority, mwenye uwezo wa kiroho kwamba umefuta lile tatizo. Naomba hivi, vipawa havipigani. Kiko ndani yako, kisipigane na wewe. Kitumie, alafu kisemee, alafu amini hata na wewe mwenyewe kile kipawa kiko ndani yako na kinafanya kazi. Nataka nikuhakikishia chochote utakachokija kukiekea mkono kakisema kitakusikia na kitakutii. Jamani, ni saa 6:03. Mungu awabariki. Dakika ngapi? Ni sawa? Si sawa sawa? Muda wangu umeisha. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Usisahau neno hili. Akawafundisha tena, akafundisha, akafundisha makutano makubwa, hata akapanda chomboni akakaa baharini, mkutano wote walikuwa juu ya nchi kando ya bahari. Akawafundisha mambo mengi, akawafundisha neno, akafundisha, hakuwaombea. Amen. Lakini anointing ya kufundisha, it was there. Mungu akupe vitu hivi vitatu. Funga macho niombe. Katika jina la Yesu Masihi, sina kingine zaidi ya kile ulichonipa kukitoa kwa ajili ya watu wako. Roho Mtakatifu, weka haya mambo ndani ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki. Naomba tupate breki kidogo. Unaweza kwenda nyuma pale ya nyumba.